Wakati anawasili nchini Tanzania, Djigui Diarra alipewa jina la Screen Protector kwenye mechi yake ya kwanza kabisa akiitumikia Young Africans dhidi ya Zanaco kwenye mchezo wa kilele cha wiki ya wananchi. Kuna taarifa zinazoenea kwamba Djigui Diarra si tu karejea Tanzania, lakini amekuja kuaga, anaondoka ndani ya viunga vya Young Africans, hatujui anaelekea wapi, lakini tayari mbadala wake ametajwa. Hii ni The Golden Boot ya Anwaary TV. Mimi Lusama Hamisi Lusama, niko na Leopard John. Leopard, mara pa Djigui Diarra ameondoka ndani ya Young Africans. Ni kitu gani watakuwa wamekifanya viongozi wa Yanga kumruhusu Djigui Diarra aondoke?
Kwanza tufahamu ama tunafahamu hakuna mchezaji ambaye ulimwenguni hauzwi. Alishawahi kuzungumziaga ni kiongozi wa rais wa Real Madrid Florentino Perez kwamba hakuna mchezaji ambaye ulimwenguni hauzwi. So hata pia kwa Djigui Diarra, yeye naye pia ni mchezaji ambaye kama timu ikifika bei and then ikaheshimu mkataba wake na Young Africans, Young Africans watamlilia Djigui Diarra. Tumeona Djigui Diarra the way ambavyo amekuwa anaisaidia Young Africans, though ndo jukumu lake mama kama mlinda lango, kwa maana kwenye mkataba alisaini kuitumikia Young Africans katika jasho na damu, lakini unaangalia katika michuano mikubwa ya AFCON Djigui Diarra kile ambacho amekifanya ni heavy heavy, amefanya kitu kizuri ambacho kila timu ambayo imemuona imetamani kuwa na golikipa wa aina ya Djigui Diarra. Kwa sasa hivi ulimwenguni golikipa aina ya Djigui Diarra ni magolikipa ambao wanajiuza. Tumeona mtu kama vile Andre Onana ni golikipa ambaye amekuwa anapigwa chapuo kubwa kwamba aina yake ya uchezaji imekuwa bora, though katika eneo la kutumia mikono watu wamekuwa wanamlaumu, lakini angalia ambavyo anasaidia timu wakati ya kujenga shambulizi. Djigui Diarra amekuwa na hiyo sifa na tumekuwa tunaona mipira yake ambayo amekuwa anaipiga mara kadhaa imekuwa inasaidia Young Africans katika ku create chances. Leo hii anarejea nchini, lakini story ni kwamba huenda akawa sio sehemu ya Yanga pale ambako msimu unarejea kwa maana ya mchezo unafuatia wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Inawezekana ndio, lakini pia inawezekana isiwe sio, kwa maana maisha ya Djigui Diarra Tanzania tumeyashuhudia tangia amejiunga na Yanga msimu wa mwaka 2022 akitokea Stade Malien ya kule nchini Mali katika michuano ya AFCON ambayo ndio Young Africans walimuonea ama Engineer Hersi Said akifika fainali katika ile michuano ambapo Mali ilifungwa dhidi ya Morocco kwa mabao 2-0, Djigui Diarra akisaidia Mali kufika fainali. Leo hii anazungumzwa kwamba huenda safari yake ndani ya Young Africans ikawa imeishia. Inawezekana ndio, lakini kwanza Djigui Diarra ana mkataba na Young Africans, hiyo ni wazi.
Hiyo iko wazi.
So inawezekana atakuwa amekuja kufanya makubaliano na uongozi wa Young Africans kwamba wafikie tamati, au pia inaweza ikawa ni sehemu ya kuwa amekuja kuzungumza na viongozi wa Young Africans kuhusiana na ofa ambazo ameshazipata. Kwa sababu gani? Djigui Diarra tumeona amefanya vizuri katika michuano mikubwa, pengine kuna timu ambazo zimeshapeleka ofa kwa wakala wa Djigui Diarra ama zimeshapeleka ofa kwa Young Africans zikimuhitaji, lakini je, Young Africans wako tayari? Huenda Djigui Diarra ametumia busara kuweza kurejea nchini na kuweza kukaa chini.
Kuutumikia kwanza mkataba wake na viongozi wazungumze waone wanaachana vipi.
Yeah, of course. Yeah. Ameishi kiprofessional zaidi Djigui Diarra kwenye hili, kwa maana ameheshimu mkataba kwamba mimi na mkataba na Young Africans siwezi nikafanya maamuzi hata kama kuna timu ambayo inanihitaji imekiri kwamba ipo tayari kuweza kuvunja huo mkataba. Ameamua kurejea ili mradi akae chini kuweza kuzungumza. Tunafahamu mazungumzo ya kwenye simu huwa si sawa na mazungumzo ya kuzungumza hivi na hivi.
Yeah.
So Djigui Diarra ameplay part as a professional players kuweza kurejea nchini kuja kuzungumza na Young Africans ili mradi aone mwafaka wapi ni mwafaka wake ni upi juu ya hiyo.
Stanley Nwabali, binadamu anayekipiga kwenye timu ya taifa ya Nigeria, lakini goalkeeper wa Chippa United ya nchini Afrika Kusini, anatajwa kuwa anaweza akawa mbadala wa Djigui Diarra kwenye kikosi cha Young Africans. Endapo Djigui Diarra akaondoka, Stanley Nwabali akaingia kuchukua nafasi yake, Yanga watakuwa wamepata hasara yoyote ile kulingana na performance ya Stanley Nwabali kwenye mashindano ya AFCON?
Hasara ipo katika aina ya uchezaji, though Stanley Nwabali katika wale interclub goalkeeper A-list naye pia ni yupo, kwa maana katika wale magolikipa bora wanaocheza katika bara la Afrika kwa ndani naye pia utamzungumza.
Watano bara la Afrika yumo.
Binafsi yangu kwa hawa watano ambao nitawazungumza, ataanza Ronwen Williams wa klabu ya Mamelodi Sundowns, atafuatia Djigui Diarra wa Young Africans, atafuatia Stanley Nwabali wa klabu ya Chippa ya pale nchini Afrika ya Kusini.
No doubt.
Lakini pia yupo mtu kama vile namzungumzia golikipa wa klabu ya National Al Ahly kwa maana ya Mohamed El Shanawi.
Kwa nini huyo asiwe wa pili?
The way ambavyo the karne jinsi tunavyokwenda, kwa maana hawa wote tunasema ni masweepers katika kucheza. Alafu wa mwisho nitamweka Ahmed El Shanawi, goalkeeper wa Pyramids. Hao binafsi yangu wale 5 A-list goalkeeper ndani ya bara la Afrika. Kwa hiyo Stanley Nwabali naye pia ni miongoni mwa hao magolikipa ambao wanafanya vizuri.
Kwa hiyo kama Djigui Diarra ataondoka, Stanley Nwabali akiingia pale, Yanga lango lao bado liko salama.
La, liko salama katika engo moja kwamba bado wapo katika ile ile national team material. Kwa maana Djigui Diarra ni national team material ambayo ni first 11, the same kwa Stanley Nwabali. Katika mechi ambazo Nigeria amecheza katika michuano ya AFCON ambayo inaendelea huko nchini Morocco, Stanley Nwabali amekuwa ni goalkeeper ambaye ameaminiwa katika mechi zote takriban sita ambazo Nigeria amezicheza. So unaangalia sio kama hakuna backups wake, yupo mtu kama vile Amos Obasogie wa klabu ya Singida Black Stars ambaye naye pia huyu tumeshawahi kupewa story kwamba ni goalkeeper wa Young Africans ila ametolewa kwa mkopo, yeah, of course kwenda Singida Black Stars.
Singida Black Stars. Kanuni ndio zimembana.
So huenda tukashuhudia hiyo pia story ikirejea kwamba Stanley I mean
Abasoji.
Amos Obasogie anaweza akarejea Young Africans, sehemu ambayo klabu ambayo ndo ilimleta Bongo, yeah, of course, lakini pia Stanley Nwabali ambao hawa wote kiasili ni raia wa Nigeria.
Iliyomleta Bongo, yes. Ni wa Nigeria.
Lakini kwa binafsi yangu naamini Stanley Nwabali ni material ya Djigui Diarra, though Djigui Diarra amemzidi Stanley Nwabali katika eneo la sweeping.
Kwenye sweeping. Djigui Diarra ni mchezaji mzuri ukilinganisha na Stanley Nwabali. Hayo ni maoni ya mchambuzi Leopard John ambaye ameweka hilo neno hapo. Kitu gani kitatokea? Tujipe muda tuone. Mimi na wewe mtazamaji wa The Golden Boot Anwaary TV, kama ikitokea Djigui Diarra akiondoka ndani ya viunga vya Young Africans na kwenda timu nyingine yoyote, inaweza kuwa hata Simba, kwa sababu hata Simba nao wanatafuta golikipa. Tutajua ni kitu gani kitakao kimetokea. Mimi Lusama Hamisi Lusama nilikuwa na Leopard John, tukutane tena siku nyingine. Hii ilikuwa ni The Golden Boot ya Anwaary TV.